Tukisalia huko huko mkoani Mwanza, mkuu wa wilaya Ukerewe mkoani humo Hassan Bomboko ameridhishwa na utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa bweni na bwalo la chakula katika shule ya sekondari Bwiro na Ilangala wilayani humo unaotekelezwa na mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF kuwanusuru wanafunzi na ajali za mitumbwi, utoro na kuchelewa vipindi kunakotokana na wanafunzi hao kulazimika kusafiri kutoka kisiwa kimoja hadi kingine kutafuta elimu. Reginald Ndesika ana taarifa hii.
Ya wanafunzi 400 wanaosoma katika shule za sekondari Bwiro na Ilangala wilayani Ukerewe wako mbioni kufaidi matunda ya jitihada za Rais Samia Suluhu Hassan za uboreshaji wa mazingira ya miundombinu ya elimu nchini.
Namshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Kusaidia wanafunzi wetu wanaovuka kutoka kisiwa cha Bwiro kuja kusoma shule ya sekondari Bwiro ambao ni takriban wanafunzi 262 kwa sasa.
Wanafunzi hao walikuwa wakiweka maisha yao rehani kutokana na usafiri wa mitumbwi.
Kwa historia zinaonyesha huko nyuma wanafunzi wengi wamepoteza maisha vile vile kwa sababu ya kusafiri kuja kutafuta elimu hapa kwenye kisiwa kikubwa. Lakini serikali yetu na wataalamu wetu wameona hili kwamba ifike wakati basi tuseme hapana.
Wilaya ya Ukerewe ilipokea zaidi ya shilingi milioni 800 kutoka Umoja wa Nchi zinazosafirisha mafuta kwa wingi duniani OPEC kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali, ambapo awamu ya kwanza wakipokea shilingi milioni 378 na awamu ya pili zaidi ya shilingi milioni 446.
Ni kuboresha mazingira ya kusomea na kuokoa maisha ya wanafunzi 212 wanaovuka kutoka kisiwa cha Busumba kila siku asubuhi na jioni kurudi.
Mkuu wa wilaya ya Ukerewe Hassan Bomboko amekiri kuridhishwa na utekelezaji wa mradi huo na amewataka wazazi, walimu na viongozi wanaohusika kushirikiana kuhakikisha wanafunzi waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza wilayani humo wote wanaripoti shuleni.
Serikali ilikuwa inahangaika ujenzi wa madarasa, lakini leo mama kupitia mradi wa Uviko Kapu la Mama madarasa yameweza kujengwa. Ukerewe tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana katika eneo la miundombinu ya madarasa. Kwa hiyo tuwaombe wananchi sasa, ni wakati wao kushirikiana na serikali katika kuhakikisha watoto wanakuja kupata elimu.
Wanafunzi kutoka visiwa mbalimbali wanaosoma katika shule za sekondari Bwiro na Ilangala wilayani Ukerewe sasa wanahesabu siku tu kabla ya kulala katika mabweni mazuri na kuepuka safari za mitumbwi na maisha ya geto mtaani.